Iko hai, imekufa. Shoga yeyote, mashoga hawa wanaume hawa wanaojigeuza kuwa wanawake, yeyote amefungwa nafsi. Mwizi yeyote wa zaka kanisani amefungwa nafsi, kwa sababu ile nafsi haimpelekei kutenda kile Mungu alichosema, bali inampelekea kutenda kile cha duniani. Sasa hawa watu wamepokea maelekezo kutoka kwa Bwana. Ukiendelea kusoma tunaona Mungu anawapa maelekezo. Kaeni kwenye bustani ya Eden, limeni na kuitunza, na matunda haya mweze kula, lakini haya ni zaka, msile. Sasa adui alipokuja hakudili na roho ya Adamu wala hakudili na Hawa kwa sababu ni mwanamke kama wengine wanavyosema. Alidili na nafsi, utashi, fikra. Wakorintho wa pili 11 na ule mstari wa 3. Nyoka, yaani shetani, alivyowadanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikra zenu, mkauacha unyoofu na usafi wa Kristo. Shetani alienda akawadanganya kwa kuwakamata ufahamu wao. Kwa hiyo tendo la kwanza la shetani kwa Adamu au kwa Hawa sio kudanganya. Tendo la kwanza aliingia kwenye nafsi, ikakamatwa nafsi. Nafsi iliyokamatwa, maana ile hali ya kuruhusu masikio, tayari nafsi imetekwa. Unaacha kuweka masikio kwa Bwana, unaweka kwa shetani. Baada ya kuruhusu yale masikio, shetani akaanza kudumbukiza maneno pale. Hiyo ni hatua ya pili. Ya kwanza ni kufunga nafsi. Kwa shetani aliingia kwa kuwateka ile nafsi yao. Walipotekwa nafsi, wakageuzwa namna ya kufikiria. Mungu aliwapa wafikirie kuhusu habari zake, wafikirie kuhusu Edeni. Wakaanza kuwaza Mungu kuwa ni mbaya. Aliyokula tunda tu tayari wakafungwa katika roho. Maandiko yanasema wakawa wako uchi, maana yake hawakuwa na upako tena. Nini kimeondoa upako? Nafsi imefungwa. Mwanadamu akifungwa nafsi yake hawezi kuwa na upako tena. Nafsi ikikamatwa, upako unaondoka. Maana yake upako unatokana na uhusiano wa wewe na Mungu. Sasa kama Mungu ameondoka na upako kwako umeondoka. Anayeweka upako ndani ya mtu ni Mungu, sio akili yako, sio uwezo wako, sio elimu yako. Upako unatokana na Mungu. Unakaa kwa yeyote asiyesoma, aliyesoma, madam awe na ushirika na Mungu aliye hai. Upako unakaa ndani yake, awe mtoto, awe mzee, awe mtu mzima, upako unakaa ndani yake. Bwana asifiwe na usifiwe. Haleluya. Nafsi ikifungwa, hakuna mawasiliano tena kati ya huyo mtu na Mungu tena. Niliongelea kwamba roho inapokea zile karama, zile karama zinakuwa zina utendaji tena ndani ya mtu, kwa sababu kinacho supply ni ile nafsi. Sasa ndio imefungwa, maana yake karama zinakuwa zina nguvu ndani ya mtu. Roho Mtakatifu hawezi kukaa hapo tena, ule uponyaji wa kiroho hauwezi kukaa hapo tena, ile nguvu ya Mungu haikai hapo tena, kwa sababu nafsi imeshafungwa, haijawa hai na Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Tupige tena makofi mazuri kwa Yesu. Kitabu kile cha Wakorintho wa pili sura ile ya 4 na mstari wa 3 hadi wa 4. Lakini ikiwa injili yetu imesitirika, yani kufichwa, imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu kwa herufi ndogo wa dunia hii amepofusha fikra zao, wasioamini isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura ya Mungu. Ikiwa injili hii inaonekana ina maana, imeonekana ina maana kwa wale waliopotea. Wamepoteaje? Shetani amefunga nafsi zao waanze kuona Kristo si chochote. Kwa hiyo mwanadamu yeyote duniani kwa dini yake yote alionayo, kama hamwamini Yesu, Biblia inasema huyo amefungwa nafsi yake na shetani. Yeyote ambaye hamwamini Yesu duniani kwa ufalme wake, kwa cheo chake, huyo nafsi yake iko kuzimu. Ndivyo maandiko yanasema. Shetani amepofusha fikra zao, nafsi imekuwa kipofu.
Hiyo ni kwamba Yesu alikufa, akafufuka, akasulubiwa, Yesu anaokoa, Yesu anaponya. Ile nafsi ishakuwa kipofu. Sasa mwanadamu aliyefungwa hiyo nafsi hawezi kuamini mambo ya Yesu, hawezi kuamini matendo ya Yesu, kwa sababu adui amefunga nafsi yake. Kwa hiyo kama na ndugu yako yoyote asiyemwamini Yesu, usipate shida, ile nafsi yake iko kuzimu. Na aliyefunga ile nafsi sio yeye aliyejifunga, ni shetani amekamata ile nafsi. Kana mtu ambaye nafsi yake imefungwa, hasali, haombi, haendi ibadani, sio mtoaji, atakachokushauri na atakachoamua kitakuwa kinatokana na kifo cha nafsi yake. Yesu akikaa mbinguni anasikitika, anasema ni nani aliye na nafsi hai ili atambue kwamba kuna Mungu. Watu wawili ambao walifungwa nafsi, Safira na Anania, watu wamefungwa wana uhai, wanataka kuua kanisa la kwanza. Wakashauriana, shetani akaenda akakamata nafsi ili wafanye maamuzi mabaya. Hakuwazuia wasipige suti, walivaa suti zao, lakini walifungwa nafsi zao. Wamepata hela wakaimega, ikae kushoto. Tumeelewana mke wangu? Ndio tumeelewana. Sema tena amina.
Amina.
Nasema leo takia tukakomboa hizo nafsi zirejeshwe kwa Mungu aliye hai. Sema amina. Sema tena amina. Sema tena amen. Mimi baada ya kuona baba yangu amefungwa analewa, sikudili na yeye, nilidili na yeye nafsi alionayo. Nikasema hapa nadili na hii nafsi, lazima ikae sawa. Nikaanza kuongea na nafsi yake, naambia wewe shetani, achia hiyo nafsi, huyo mtu awe huru. Nikaanza kuita nafsi. Baada ya nafsi kukombolewa, akawa huru. Nafsi kuinama. Ukisikia nafsi kuinama, maana yake iko kuzimu. Ukisikia nafsi kuinuka kumtumaini Bwana, maana yake hiyo nafsi iko hai. Sasa anasema kwa nini nafsi yangu kuinama? Umtumaini Mungu aliye mwokozi wangu. Kuonyesha kwamba nafsi ikifungwa, hutakuwa na matumaini ya Mungu, utakuwa na matumaini ya waganga kienyeji. Ndio kuta umeokoka leo, mara upo kwenye mafuta. Umeokoka leo upo kwenye maji. Huku bondeni umeenda sana, bonde la huku. Manake vita tulionazo sisi leo sio za kimwili, ni za kiroho. Na hizo vita ni kwenye mawazo. Manake mawazo yakirundikana, unaanza kuwaza vitu vya duniani. Kwa hiyo namna ya kupata nafasi ya kumtii Mungu kwenye ufahamu wako, nafasi inakuwa ipo. Yaani Mungu akiangalia kwenye mawazo yako yamejaa, hawezi kuingiza jambo lake hapo. Manake ndio hiyo ngome. Bwana Paulo anasema lazima tubomoe hizo ngome za mawazo ambazo zimejiinua kinyume na Kristo. Tukishazibomoa tayari zile fikra tunaziteka nyara, zinaanza kumtii Kristo. Kwa nini leo nakuta huwezi kumtii Mungu, huwezi kutii maagizo ya Bwana, hata ukiagizwa haufanyi? Kwa sababu fikra zako zimeshatekwa na zimefungamanishwa na hayo mawazo. Kwa hata Mungu anapotaka kuweka jambo lake kwako, huwezi kulipokea tena kwa sababu ya mawazo yametekwa. Kwa lazima tuamke, tubomoe hizo ngome, tuzikomboe hizo nafsi mahali ziliko, zikombolewe, ili huyo mtu aanze kumtii Bwana. Mungu akiongea jambo anamsikia Mungu. Sema amina. Sema tena amen. Sema amina. Tunaelewana hapo nachokiongea? Tunaelewana watu wa Mungu? Zaburi 35 mstari wa 7. Wamenifichia wavu bila sababu, wameichimbia shimo nafsi yangu. Wameichimbia shimo nafsi. Maana yake shimo linaloongelewa hapa ni uharibifu au sehemu ya mateka au kuzimu, ndio shimo hili. Maana yake nafsi inakuwa ipo kuzimu. Isaya 42:22. Mungu anasema watu wangu hawa wamekuwa mateka, wamekuwa mawindo, nafsi zao zimefungwa, wamekuwa magerezani. Ni nani asemaye rudisha? Maana yake leo ni kwenda kuzichukua zile nafsi ambazo zimefungwa zipo kule kuzimu, tuzirudishe, zirudi kwa Bwana. Tukishazirudisha unashangaa mtu Anaanza kuwa hai kinafsi. Hata ukikaa naye ndani anaanza kukupa mipango ambayo ni mizuri. Anaanza kuleta maono ambayo ni mazuri. Anakuambia hapa tufanye hiki. Hata kwa mchungaji anakuta anatoa ushauri ambao ni mzuri. Hapa mchungaji, tuache hiki tufanye hiki. Tuache hiki tufanye hiki. Lakini watu ambao nafsi zao zimekufa hata kushauri mambo mema hawajui. Na anajiona niko sawa. Kwa sababu akili imeshafungwa. Hivi ninavyoongea, ukifungwa nafsi unakuwa unapenda sana kutumia akili yako sana kuliko yale ambayo unaelekezwa na mchungaji.